Nari nari.
Okay, karibu karibu kwenye kibao cha mbuzi leo. Kwenye kibao cha mbuzi ni naye Maalim Kasim kama kawaida. Kumbuka tuko katika mwezi ambao Ng'ari Ng'ari itaenda kutoa huduma ya afya kwa wanawake. Wanawake ndio mama na anayewaponda wanasema apate laana. Aliimba nani? Kipande hicho kama sio Jmo, yes, Jmo au Mwana FA, mmoja wapo katika ule wimbo wake. Wanawake ndio mama na anawaponda apate laana. Okay, nani nimesahau, lakini anyways katika hao wawili Mwana FA na nani, katika ile mwanamke binti kafanyaje, waliongelea kuhusu binti. Kwa hiyo hapa nitaenda kuhakikisha wanawake afya zao zinakuwa sawa sawa. Mmoja kati ya watu waliotoa support kuhakikisha mpango wa Ng'ari Ng'ari ya kupima afya ya wanawake ya kansa ya kizazi na matiti, basi Maalim Kasim ni moja kati aliyochangia. Kasema na mimi kama Maalim Kasim na kituo changu, basi tutatoa sadaka kuhakikisha jambo hili linaenda sawa na wanawake wanapimwa bure kabisa bila kiingilio. Tutalifanya hilo na utakuja na tuko katika kupeleka hili swala. Niko na Maalim Kasim kwenye kibao cha mbuzi leo, tutaenda kuliongelea swala zima. Kumbuka tunaenda mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, lakini kabla ya Ramadhani kuna tamasha kubwa kabisa ambalo Maalim Kasim wa kongamano ameliandaa kwa ajili ya wewe kukupa dawa upate kupona maradhi na mambo mengine mengi. Lakini hapo hapo tunataka kuipokea Ramadhani. Lakini wakati tunaipokea Ramadhani tuna tunda zuri kweli kweli tunalitumia mwezi wa Ramadhani. Lina faida zake mwezi wa Ramadhani, tutaliongelea huko. Lakini hapa leo Maalim Kasim kwenye kituo chake kila Jumatano waga anatoa tende. Mimi nikajiuliza kwa nini anatoa tende? Nataka kujua Maalim Kasim, niambie. Tende kwa nini inatolewa Jumatano kwako? Ina faida gani? Tende ni nini?
Naam, kabla ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kuweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine katika kipindi hichi pendwa kabisa. Mbali ya burudani ya watu wanazopata, vile vile kuna faida nyingi za kujua mambo katika afya zao. Tunapozungumza tende, tunakuwa tunazungumza miongoni mwa ile miti mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani. Katika Qur'ani iko miti takriban 54 ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani, na katika hiyo iko miti takriban 51 inapatikana hapa ulimwenguni na mitatu haipatikani ulimwenguni. Na ndio maana katika nchi zilizokuwa zinafata sana Qur'ani, nchi za Uarabuni, sasa hivi iko nchi moja ambayo kwamba wametengeza bustani maalumu ya kuweza kupanda ile miti yote iliyotajwa katika Qur'ani, kwa sababu ni miti yenye faida katika afya za mwanadamu. Tunapozungumza tende, ni miongoni mwa miti ama tunda lilotajwa katika Qur'ani zaidi ya mara moja, kwamba mbali ya kutumia kwamba sunna ambayo ametufundisha mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile lina faida katika afya zetu. Tukiacha mambo ya mashetani wa kijini, tende hata wanasayansi wamethibitisha kwamba kwa mtu ambaye kwamba ana tatizo la kupata choo mara kwa mara, atakapotumia tende inamsaidia kuweza kupata choo. Kwa mtu ambaye kwamba ana tatizo la tumbo, anapotumia tende inamsaidia kupata yani kuondoa yale maradhi ya tumbo. Kwa wanaume ambao kwamba ana tatizo la network kutokufanya kazi sawa sawa, network, nataja network kwa sababu sasa hivi mida saa 3 saa 4 watoto hawajalala wengi.
Network hiyo. Na walali kwa sababu gani saa hizi watoto hawaja?
Wengine network chini ya mnara ya simu network hazifanyi kazi. Unaweza kukuta uko chini ya mnara network hazifanyi kazi, natumia lugha balagha kwa wakubwa ameshanielewa.
Ndio.
Utakapokuwa unatumia tende mara kwa mara, tatizo hilo linaondoka na nguvu inakuja vizuri na ndoa inapata heshima.
Kwa hiyo ni tende tu au unachanganya na kitu?
Tende unaweza kutumia tende kama tende, ama unaweza ukatumia tende ukachanganya na maziwa, ama wakati mwingine tende kama tende ukaitengeneza juisi na ndani yake ukaweka virutubisho vingine, inakusaidia kupata nguvu.
Ni kwa mwanamke tu au hata mwanamume inamsaidia?
Hii hata kwa mwanamume, nimesema hata kwa mwanamume ambaye kwamba network hazifanyi kazi sawa sawa, tende inasaidia.
Hiyo kwenye network ndio nilikuwa nauliza, na wanawake pia network kama hazisomi vizuri.
Yeah. Network wako wanawake network hazisomi, wako wanawake. Mwanamke utajua kama network hazisomi, bi maana husikii ladha ya tendo la ndoa. Lakini maumbile ya mwanamke inakuwa ngumu kujua kwa mwanamume kwa sababu vile alivyoumbwa mwanamke. Mwanamke inawezekana Network hazisomi, lakini akaweza kulitekeleza lile tendo kwa mumewe. Lakini mwanamume kulingana na maumbile yake network zikawa hazisomi, inakuwa hazisomi moja kwa moja, inakuwa rahisi kwa mwenzi wake kumfahamu.
Basi hazisome. Kujua, okay.
Kwa hii kwa mwanamke, kwa mwanamume inamsaidia kuweza kupata ladha ya tendo la ndoa. Tende inasaidia hata kwa watu ambao kwamba ndugu zetu walioathirika wakiwa wanatumia tende mara kwa mara, hata CD4 zao zinapata kukua.
Inapanda.
Tende inamsaidia hata mtoto mchanga atapokuwa amezaliwa, ili kurutubisha ngozi yake vizuri, kurutubisha macho yake vizuri, kumsaidia asipatwe na tatizo la kukaukiwa na damu mara kwa mara. Unachukua tende, unaweza ukaisaga vizuri, ukawa unamrambisha rambisha. Kama utakosa tende, unaweza ukatumia hata asali. Tende vile vile inamsaidia kwa mtu ambaye kwamba mwenye sheitani wa kijini. Tunazungumza mara nyingi ama sheitani wa kijini, maradhi yasiyokuwa na dawa katika hospitali, akiwa anatumia tende mara kwa mara. Mtume wetu ametuambia ukiwa unatumia tende walau moja kila siku asubuhi ama tatu, itakuepusha kukumbwa na mashetani wa kijini, na kama wapo utakuwa unawapa balaa katika mwili wako. Ieleweke kwamba majini wanapoingia katika mwili wanatengeneza makazi katika miili yetu, haswa katika tumbo. Tumbo linapokuwa haliko salama, inapelekea mwili mzima usiwe salama. Nimeeleka vizuri?
Nimeelewa.
Kwa hiyo unapokula tende inasaidia kuweza kumwangamiza yule adui ambaye yumo katika mwili wako. Tende inasaidia vile vile utapokuwa unatumia tende mara kwa mara, Dar Sakina, na mtu ambaye kwamba hatumii mara kwa mara, hata mtu atakapofanya jaribio la sumu kukuweni, yule ambaye kwamba halitende mara kwa mara, inakuwa rahisi ile sumu kumletea athari kubwa kuliko mtu ambaye kwamba anatumia tende mara kwa mara.
Kwa hiyo tende inazuia mpaka sumu.
Sumu inakuwa haipati nafasi kwa haraka kufanya kazi, tofauti na mtu ambaye kwamba hatumii tende. Nimeeleka vizuri hapo kwamba muko wawili, mmoja anakula tende, mmoja hatumii.
Vizuri sana. Mmoja anatumia tende, mwingine anatumia
Kwa hiyo zitakapowekwa sumu, yule ambaye kwamba hatumii tende atapata shambulizi haraka katika afya yake kuliko anayetumia tende. Kwa hiyo tende ni miongoni mwa miti mitukufu. Ieleweke, hii miti iko mingi. Leo tutazungumzia mti wa tende, kugusia kidogo. Halikadhalika kwamba kadri ya masiku yanavyokwenda, tutakuja kuangalia miti mengine kwa utaratibu na faida zake.
maalum. Hivi tende mtu anaweza kuna tende za kutengeneza, yaani wanatia sukari, zipo au?
Hakuna tende za kutengeneza. Tende ni mti na ni tunda.
Najua, lakini kuna wengine sasa hizi kuna mtu kama anasema, sio original hizi, inakuwaje ile
Wanaposema sio original, hakuna tende ambayo sio original, bali tende zinapishana ubora.
grade kama hii ulionipa wewe mimi saizi hapa, tende gani inaitwa?
Naam, kama hiyo ajwa kutoka Madina moja kwa moja hiyo.
Ngoja nichukue uione ndugu yangu, kuna tende tamu sijawahi kula, nimeila kwa Maalim Kassim, yani balaa mpaka uione. Ngoja box lake. Ndugu yangu, mimi binafsi naonaga tende tu zimeshakaa kwenye packaging hivi, kwa hiyo nauaga, sijuagi, nasikia tu kuna mti wa mtende, tende zina, ni mti, lakini sijawahi kujua kwamba zinakaa mpaka kwenye tawi lake. Leo Maalim Kassim kanipa tende ndio umeniambia zinaitwaje hizi? Madina zimeandikwa za Madina zile ajwa. Umeona tamu hizi, sijapata kukuona. Ngoja nikwambie kwanza, zina tawi humu humu, yaani zenyewe umeona tawi la tende zimekaa kama nani, kumbe zinakuwaga kama kwenye mti wa nani kabisa, labda mzambarau. Ni sio zambarau, ni mti gani unakaga hivi? Zabibu, yes, inakuwa hivyo au nini? Hebu ona jamani, tamu hizi. Tamu hatari.
Tunasema kwamba hakuna tunda la kutengeneza, hakuna embe la kutengeneza, hakuna papai la kutengeneza, isipokuwa gredi tofauti.
Na ila zipo grade tofauti kiukweli, maanake hii ya leo kiboko.
Naam, nafikiri ladha yake umeiona. Sasa hiyo ndio tende ambayo kwamba tunatakiwa sana tutumie kwa afya zetu.
Maana kuna nakulaga nyingine na mwenyewe ndo naonaga ile ndo grade ya mwisho, kumbe hii kiboko yao.
Naam, hiyo ndo tende bora duniani.
Hii ndo ya mwisho. Tende bora duniani.
Hiyo ndo tende bora duniani alizozungumzia mtukufu wa daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo zina miujiza mikubwa katika afya za wanadamu. Tende zinasaidia hata kukukinga na hasadi. Leo watu wakitaka kuoana, hata hapa kiofisini, baada ya kuwafanyia dua wanandoa watarajiwa, mara nyingi wanaambia watumie tende, kwa sababu katika harusi kila mmoja anakuja na jicho lake. Mkusanyiko wa watu yapelekea wengine wanakuja Haribu ndoa, yapelekea wengine wanakuja kwa nia nzuri kushiriki katika ndoa, lakini lile jicho lake tu, Sakina kapendeza, Mfaume kapendeza, ikapelekea sasa Nimemtaja shemeji yangu, inapelekea ikaharibu wakati mwingine ile furaha ya wanandoa, ikapelekea kijicho, ikapelekea kijicho.
Umenifurahisha hapo kidogo. Ehe. Kijicho.
Kwa hiyo hata wanandoa wanapotaka kuingia katika ndoa, mimi nawashauri sana wapende kutumia tende. Ukikosa hizo za Madina, tumia hata zile za kawaida, walau 7 asubuhi kila siku kabla hujala chochote kwa muda siku 7.
Ehe.
Ile siku ya 7 ndo siku unaoingia katika ndoa,
Hata kama hazina dua yoyote, unakula 7 asubuhi,
hata kama hazina dua, lakini unakula 7, kula 7 asubuhi kila siku, siku 7 mfululizo.
siku 7 zina kinga jicho langu.
Zinakinga kijicho, zinakinga hasadi, zinakukinga vile vile na mtu pengine kaja na mafungo akitaka kukufunga kizazi, kuharibu ndoa. Mara nyingi watu wanapoingia katika ndoa, tumaini lao wapate watoto. Sasa inapotokea mwaka, miaka 2, miaka 3 mtoto hamna, inawezekana ndoa ikaingia katika mgogoro. Kwa hiyo watumie tende vile vile, sio kwenda kwa waganga kuanza kujifunga vitambaa mikononi, sio kwenda kuchinjiwa kuku, kuroishwa damu, sio kwenda kulala katika makaburi, bali tutumie ule utaratibu ambao ametufundisha yule aliyetuumba.
Na kikawaida kabisa ambako nataka kula tende kila siku kwa ajili ya kinga yangu, natakiwa maximum nipate tende ngapi kwa siku?
Tumia nambari witiri, iwe 1, iwe 3, iwe 7, iwe 11. Tumia nambari hiyo witiri kwa siku.
Kwa siku.
Mnifahamu?
Kila unakula tu au unaweza kula saizi moja baadaye?
Vizuri zaidi kula hii kabla hujala chochote asubuhi, ama kama ndo mwezi wa Ramadhani umefunga kwa ajili ya sunna, unakula kabla kula chochote muda wa magharibi. Lakini kwa ajili ya kinga, jitahidi unapoamka tu asubuhi kula tende zako, ima 3, ima 5, ima 7. Umekosa kabisa hata moja. Kuna watu tumezoea kwamba wengi hatuli tende mpaka Ramadhani. Tusiweke desturi hiyo kwa afya zetu. Tupende sana kutumia haya matunda yaliyotajwa katika Qur'ani, yana faida kubwa katika afya zetu.
Shukran sana kwa leo kwenye kibao cha mbuzi. Tunataka kuishia hapo, lakini nataka nimpe nafasi Maalim Qassim, pia ana neno la kumalizia, lakini pia atukumbushe tarehe 29 nini kinajiri
Mimi ningependa kuambia ndugu zangu wanaoangalia kipindi hichi, na wengi wanapata faida na simu nyingi napokea na maoni mengi napata, halikadhalika kuna wengi wanahitaji ushauri nawapa, wako nje ya Tanzania wengine, na alhamdulillah wanapata faida kubwa ya maoni ninayowapa, ushauri ninayowapa. Tumwelekee Mungu kwa kila tatizo letu. Imani zote zinakataza ushirikina. Ushirikina unajitoa katika rehema ya Allah, unajikurubisha katika ghadhabu ya Allah. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, popote alipo, anapopatwa na matatizo amwelekee Mwenyezi Mungu. Na kwa kupitia hilo ndo maana nafanya dua hapa kila Jumapili, kunakuwa na dua kubwa kabisa. Wakazi wa Dar es Salaam wengi tunawakaribisha hapa Tandika Majaribio, akifika ulizie kwa Maalim Qassim ama namba za simu kama wanavyoziona. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tarehe 29 siku zinakaribia. Ilikuwa mwezi, sasa hivi tunahesabu wiki kadhaa. Tarehe 29 mwezi wa 4 hautakiwi kukosa kama uko Dar es Salaam ama kama uko pembeni ya Dar es Salaam PTA. Jumapili hiyo jitahidi kabisa saa 2 kamili uwe umefika PTA, ushiriki katika jambo kubwa kabisa litakalofanyika. Yawezekana kizazi chako kimefungwa kishirikina, yawezekana unateswa na mapepo, yawezekana uchawi, yawezekana hupati kazi, una hasadi katika mwili wako, ama umefungwa ukawa hupati kazi, biashara haziendi vizuri, afya haziendi vizuri. Tushiriki kwa pamoja katika kongamano kubwa la tarehe 29 mwezi huu litakalofanyika PTA. Namna ya kushiriki, uwe na kadi. Ninasema siku zote kongamano hili tofauti na makongamano tuliyoyazoea.
yaliyopita. Okay.
Lazima uwe na kadi ya ushiriki. Unapataje kadi? Piga simu katika namba hizo, na bahati kadi zimebaki chache. Kwa unapata namba hizi, piga simu kama uko Dar es Salaam utafika hapo ofisini. Uko nje ya Dar es Salaam, una ndugu yako wa Dar es Salaam hapa aje kuchukulia kadi. Pengine uko nje ya Dar es Salaam kama watu wa Dodoma wengine, wanapewa taratibu, wanahifadhiwa kadi zao, ile siku wanakuja kuchukua kadi, wanaingia katika kongamano. Kwa hiyo hata kama uko nje, naam, ujisajili.
Mradi tu ajisajili mapema.
Unaweza kujisajili hata katika njia ya simu na kadi yako ukahifadhiwa, ikafika ile tarehe ukashiriki katika ile kongamano ambalo ndani yake utapata mafuta maalumu ya Jini Jelly. Ni mafuta muhimu kabisa.
Hichi kikopo chake, lakini ndo bahati mbaya hayamo. Ni mafuta yenye muujiza mkubwa, jini jeli, ni mafuta ya mgando. Halikadhalika unapata kitu kinachoitwa chakula dawa, ni aina ya pilau, lakini halina nyama, halina samaki, bali kuna dawa katika ile miti iliyotajwa katika Qur'ani imechanganywa. Utakapotumia maradhi sugu kwa idhini ya Allah yanatoka.
Yatatoka.
Kwa hiyo tushirikiane na halikadhalika tunaalika katika ile kongamano tushiriki, tupate faida katika afya zetu na katika jamii yetu mbalimbali.
Nari nari.